Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Kwa majina naitwa Gerard Tupa, ni mratibu wa mradi wa elimu jumuishi kutoka mradi wa TO51 na toka shirika linaloitwa Sense International, na tumefika hapa Kigoma leo ili kushare ama kushirikiana na baadhi ya wadau kuhusu baadhi ya mafunzo ambayo tumeyapata kama mradi. Mradi wa elimu jumuishi unatekelezwa katika wilaya za Misungwi, Shinyanga Manispaa na Shinyanga Kijijini kwa maana ya mikoa hiyo miwili. Lakini kuna vitu ambavyo tumekuwa tukijifunza na tukivifanyia tafiti kama mradi. Lengo ni kutoa mafunzo haya kwa serikali na wadau mbalimbali wa elimu. Kwa hiyo leo tumekuja kukutana na wadau wa elimu walioko hapa wakiwemo maafisa elimu na baadhi ya maafisa kutoka wizara zinazohusika na elimu. Na kubwa ambalo tumekuja kulishare leo ni namna gani ambavyo ubainishaji na upimaji wa watoto unaweza ukawa una tija kwenye kusaidia ujifunzaji wa watoto hawa wenye mahitaji. Kwa hiyo tulifanya tafiti yetu na kwa sasa tumeshaitoa tafiti hiyo. Tunajaribu kushare na wadau mbalimbali. Moja ya mambo ambayo tumeyaibua kwenye tafiti yetu ni namna gani ambavyo kuwa na timu ya upimaji ambayo ina muda mwingi kwenye kituo cha upimaji ni rahisi kusaidia referrals ama mapitio ya mtoto toka ametoka shuleni, amepimwa, ameenda kwenye kujifunza na vitu kama hivyo. Lakini pia moja ya tafiti ambayo tumeipata kwenye tafiti yetu, amini moja ya funzo tumelipata kwenye tafiti yetu ni namna gani kuhusisha wazazi ama kuhusisha communities inaweza kuwa ina tija kwa maana ya wazazi. Muunganiko wa mwalimu, mzazi na mtoto unatengeneza kitu bora zaidi kuliko mtoto kuwa na mwalimu peke yake. Lakini pia kitu kingine ambacho tumejifunza kama mradi ni namna gani kutumia kamati za watu wenye ulemavu wa vijijini kwenda kubainisha inakuwa ina tija na nguvu kwenye kusaidia ujifunzaji wa mtoto. Kwa hiyo tumefika hapa, tumewasilisha hicho na tunategemea itakuwa ni sehemu ya kusaidia utekelezaji wa mikakati ya elimu jumuishi kama ambavyo imekuwa ikitambulika katika sera nyingi za nchi yetu. Matarajio yetu ni kuona namna gani vile vichache ambavyo sisi tumejifunza kama mradi, mfano kushirikishwa kwa wazazi, kushirikishwa kwa kamati za watu, kutengenezwa kwa ESRAC kunaenda kusaidia watoto wenye ulemavu, kwa sababu tunaamini kila mtoto mwenye ulemavu ana mahitaji yake ya ujifunzaji. Kwa hiyo uwezo wa kumtambua mahitaji yake kupitia kituo cha upimaji ni njia pekee ya kuweza kumsaidia yeye kumweka kwenye mfumo wa elimu jumuishi. Yes, wito wangu kwa wadau ni namna gani tunaweza tukaja pamoja. Mtoto mwenye ulemavu ili aweze kusoma ni jitihada za pamoja. Kwa hiyo kwa pamoja tukishirikiana na kuweza kutumia resource hizi, ukitembelea kwenye tovuti yetu mfano ya Sense Internationals utaona chapisho hili lipo ambalo linaelezea kwa kina mafundisho ambayo sisi tumeyapata, na tukiweza kushirikiana kwa pamoja yanaweza kuwa na msaada zaidi kwenye kusaidia kuboresha elimu jumuishi Tanzania.
Kwa majina mimi naitwa Juma George, ni katibu wa taasisi inaitwa APDM, kwa kirefu chake ni Assist People with Disability Mwanza. Ni taasisi ya watu wenye ulemavu, lakini pia inafanya kazi zinazohusiana na masuala ya ulemavu. Kitu ambacho kimenifanya nifike hapa ni kwa ajili ya kushare kuhusiana na mahusiano kati ya wanajamii pamoja na sisi kama OPD kuhusiana na masuala ya elimu jumuishi. Kwanza kabisa naweza nikasema kwamba kufanya kazi na jamii kuhusiana na masuala ya ubainishaji kwa watoto wenye ulemavu imeleta chachu kubwa sana pale tulipoanza kuwahusisha wanajamii wenyewe. Imeweza kusaidia kuwaibua watoto wenye ulemavu ambao waliokuwa wamefichwa, ikiwa na maana ya kwamba wanajamii hao hao ndio wanaishi kwenye ile jamii husika. Kwa hiyo ni kirahisi zaidi kuwatambua wale watoto kwenye maeneo yao ukilinganisha na sisi ambao unakuta hatuishi kwenye kile kijiji au kwenye kile kitongoji. Kwa hiyo hii imeturahisishia katika kuwaibua wale watoto na imesaidia sana kuwafikia watoto wengi ambao tulikuwa mwanzoni hatuwezi Kuwafikia.
Majina yangu unaitwa Mwalimu Salvatore Kitogwe, ni afisa elimu maalum halmashauri ya mji wa Kasulu, na jinsi tulivyojifunza kupitia wadau wetu wa elimu na mambo ambayo wametufundisha hapa kwenye presentation zao. Mimi nazungumzia haya kwa mfumo wa kundi letu la maafisa elimu maalum. Mimi ni naibu mwenyekiti au mwenyekiti msaidizi wa maafisa elimu maalum kwa mkoa wetu wa Kigoma. Katika kujifunza humu katika presentation nimejifunza wadau wetu wamekuwa wakitusaidia kutoa semina kwa walimu wetu katika swala zima la kubainisha wanafunzi au watoto wetu wenye mahitaji maalum. Sasa pale wanapoenda kufundisha wale walimu, nao wanaenda kuwa champion kwa kuweza kufundisha walimu wengine walioko mashuleni. Na wale walimu walioko mashuleni nao wanabainisha wanafunzi wenye mahitaji maalum waliomo katika madarasa yao kwa kila shule. Unaweza kukuta mwanafunzi anagunduliwa ana ulemavu aidha wa kutosikia vizuri, au kuna mwanafunzi mwenye ulemavu wa akili. Kuna wale ambao tunawaita ni slow learner ambao ni wana zile nani tabia za ujifunzaji. Sasa kila mwanafunzi anapata kuweza kufundishwa kulingana na kile walichokibaini wale walimu ambao wamepata mbinu na ujuzi kutoka kwa hawa wadau wetu ambao ni Inclusive in Future, ambao wana promote disability inclusion. Lakini kitu cha pili, wanafundisha pia masuala ya MEWAKA, na MEWAKA hizi zinawasaidia walimu kwa walimu, mwalimu kwa mwalimu kuwa jumuishi. Sasa anapokuwa jumuishi, na maana kwamba haijalishi huyu mwalimu alipata mafunzo ya elimu jumuishi kwenye vyuo au kwenye taasisi, lakini kupitia hawa wadau wamekuwa wakiwafundisha hao walimu na kuweza kujua masuala ya kujumuisha wanafunzi wenye mahitaji maalum kule darasani. Matarajio yangu baada ya kuwa nimejifunza hawa wadau, mimi kama afisa elimu maalum ningependa pia na hawa ndugu niendelee kuwaomba ili waweze kutusaidia zaidi, nasi tuweze kufanya vizuri katika mkoa wetu wa Kigoma, hasa halmashauri ya mji wa Kasulu, waweze kufika na kuweza kutupatia hii elimu.
Kwa jina ninaitwa Hidaya Hassan Kilima, ni afisa elimu maalum wilaya ya Hai mkoa wa Kilimanjaro, lakini ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Maafisa Elimu Maalum Tanzania, kwa kifupi UMEMTA. Mafunzo ya leo yamenifundisha kitu kikubwa kuhusiana na masuala ya elimu katika halmashauri zote nchini, kwa idara zote, sekondari, msingi, lakini na vyuo, kwa maana ya kwamba wadau wote wanaosimamia elimu nchini. Ndio kitu kikubwa ambacho leo mimi nimekipata hapa, ya kwamba tumejifunza hapa kuhusiana na elimu jumuishi katika shule zetu zote, lakini namna gani tunaweza tukaimplement elimu jumuishi ili iweze kuwasaidia wanafunzi wetu katika shule zetu zote kuweza kufanya vizuri katika hizo shule.